Uchaguzi ili tukapate wabunge wakarekebisha sheria mbovu, wakarekebisha katiba, tukapate chaguzi huru na za haki. Lakini jambo la tatu, tunaingia kwenye uchaguzi huu kwa sababu maisha ya Watanzania ni magumu sana. Tukiwasusia CCM, Watanzania mtakaa kwa miaka mingine 5 bila mtetezi kwenye vyombo vya maamuzi. CHAUMMA leo tumekuja na sera ya ubwabwa kwa sababu taifa la Watanzania lina njaa. Ukiona kina mama wanatembeza vitu vidogo vidogo wanauza, hawatafuti pesa ya kununua gari, wanatafuta pesa ya kulisha watoto wao. Takwimu za nchi hii zinaonyesha familia, katika kila familia 100 za Watanzania, familia 59 hazina uwezo wa kugharamia mlo kamili nyumbani. Matokeo yake nchi hii tuna idadi kubwa ya watoto wasio na afya bora. Takwimu zinaonyesha 30% katika kila watoto 100, watoto 30 wamedumaa. Unapokuwa na taifa ambalo idadi kubwa ya watoto wamedumaa, taifa hilo haliwezi kupata maendeleo. Utapata madaktari wamedumaa, utapata mainjinia wamedumaa, hatuwezi kupata maendeleo. Kwa hiyo sera ya CHAUMMA, sera ya ubwabwa ni sera inayotaka kuhakikisha Watanzania wanapata lishe bora. Tuondoe udumavu, tuondoe utapiamlo. Shule zetu zote za msingi kuna tatizo la watoto kutokuwa na chakula mashuleni. Wanafanya vibaya katika masomo kwa sababu hawali. Tanzania ni moja, lakini tuna Tanzania mbili ndani ya Tanzania moja. Watoto wanaosoma katika shule binafsi wanakula shuleni, wanasoma vizuri. Lakini watoto wengi zaidi ya 49% wanaosoma katika shule za serikali hawapati mlo wakiwa shuleni. Sasa nimetazama dira ya taifa. Dira ya taifa mpya inayotufikisha mwaka 2050 imesahau tatizo la kuhakikisha lishe bora kwa wananchi, lishe bora kwa watoto. CHAUMMA tukiingia madarakani tutahakikisha tunaboresha lishe, kwa sababu bila lishe bora hatuwezi kupata maendeleo. Huo ndio msingi wa sera ya ubwabwa. Lakini la mwisho nimalizie, katika mkoa huu wa Simiyu 38% ya watoto wamedumaa. Tunahitaji kufanya mabadiliko. Tuna rasilimali nyingi, wenzangu wamesema, tuna madini ya dhahabu, almasi na kadhalika. Lakini katika kila mwaka ripoti ya shirika la Global Financial Integrity, shirika linalotazama uadilifu katika sekta ya madini, imesema kila mwaka Tanzania inapoteza bilioni 1.5 za Kimarekani, sawa na shilingi trilioni 4 za Kitanzania, kwa sababu ya mikataba mibovu ya madini. Hizi ni pesa nyingi sana. Tungeweza kuboresha shule, tungeweza kuboresha afya, tungeweza kuboresha maisha wa Tanzania. CHAUMMA tutaondoa rushwa, tutaondoa mikataba mibovu, tutaleta maendeleo kwa Watanzania. Asanteni sana.
Asante japo.